Katika chama chetu tunao mchakato wa kuitisha mkutano mkuu kwa ajili ya kujaza nafasi wazi ya aliyekuwa mwenyekiti wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo kama kumbukumbu zinavyotuonyesha, Maalim Seif Sharif Hamad alifariki tarehe 17 mwezi Februari mwaka 2021, na kwa mujibu wa katiba yetu kukaimishwa nafasi hiyo kunatakiwa kukamilika ndani ya miezi 12. Kwa hiyo tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2021 Halmashauri Kuu ya Taifa iliazimia kuitisha mkutano mkuu tarehe 29 mwezi Januari mwaka 2022 kujaza nafasi hiyo wazi ili kuendana na matakwa ya katiba. Na kwa hiyo tarehe hiyo hiyo 31 mwezi wa 10 iliteua kamati ya uchaguzi ambayo inasimamiwa na mimi kama mwenyekiti, na kamati yetu ya uchaguzi tarehe 3 mwezi Januari mwaka 2022 ilitoa kalenda ya mchakato wa uchukuaji fomu na urejeshaji fomu kwa wanachama wote wanaotaka kutia nia kugombea nafasi hizo. Kwa hiyo mchakato wa kuchukua fomu na kurejesha fomu ulianza tarehe 4 Januari mwaka 2022 na umehitimishwa jana tarehe 17 Januari 2022 ilipofika saa 10 jioni. Na katika kipindi hicho wanachama ambao wametia nia kugombea nafasi hizo tatu za mwenyekiti wa taifa nafasi moja, makamu mwenyekiti wa taifa nafasi moja kwa upande wa Zanzibar, na nafasi moja mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ni wanachama 11. Mchanganuo wao ni kama ifuatavyo. Kwa nafasi ya mwenyekiti wa taifa wamejitokeza wanachama wawili ambao ni ndugu Juma Duni Haji, huyu anatoka mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, na wa pili ni ndugu Masud Hamadi Masud, huyu anatoka jimbo la Ole mkoa wa Kaskazini Pemba. Hao ni watu wawili ambao wamejitokeza kutia nia kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa. Kwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa taifa, ambayo nafasi hiyo pia ni ya Zanzibar, wamejitokeza wanachama wawili. Mmoja ni ndugu Othman Masoud Othman ambaye anatoka jimbo la Pandani mkoa wa Kaskazini Pemba, na wa pili ni ndugu Juma Saidi Sanani anatoka mkoa wa Mjini Magharibi upande wa Unguja. Hao wanachama wawili ndio walitia nia kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti hadi tulipofunga dirisha jana jioni saa 10. Kwa upande wa nafasi za moja ya mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, hii inagombea na watu wa bara kwa sababu mwanachama aliyepungua ni wa bara. Waliojitokeza ni watu 7 kama ifuatavyo. Wa kwanza ni ndugu Chrysant Joseph Msipi, huyu anatoka mkoa wa Shinyanga. Wa pili ni ndugu Esther Thomas, huyu anatoka mkoa wa Dar es Salaam. Wa tatu ni ndugu Fungo Godlove Benson, anatoka mkoa wa Dar es Salaam. Wa nne ni ndugu Johnson Mauma Gagu, anatokea Arusha. Wa tano ni ndugu Msafiri Mtemerwa, anatokea Tabora. Wa sita ni ndugu Jafet Mark Masawe, anatoka mkoa wa Kilimanjaro. Na wa mwisho ni ndugu Fidewil Hemed Christopher, anatoka mkoa wa Tabora. Hao kwa ujumla wao ni wanachama wetu 11 ambao wametia nia kugombea nafasi hizo tatu ya mwenyekiti wa taifa, makamu mwenyekiti Zanzibar, pamoja na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Sasa nini kinaendelea baada ya kufunga dirisha hilo jana? Kinachoendelea ni hatua zifuatazo. Kwanza, kamati ya uchaguzi kesho tarehe 19 itaketi kuandaa taarifa za watiania wote kwa ajili ya kuziwasilisha kwenye kikao cha sekretarieti ya chama taifa. Sekretarieti ya chama taifa itakaa tarehe 22, itapokea taarifa na mchakato mzima wa uchukuaji na urejeshaji fomu, itaandaa kikao cha kamati kuu. Kamati kuu itaketi tarehe 27 Januari mwaka 2022. Hiyo itaandaa sasa halmashauri kuu na mapendekezo ili kikao chenye mamlaka cha halmashauri kuu kiweze kufanya uteuzi wa mwisho. Halmashauri kuu itakaa tarehe 28 mwezi wa Januari mwaka 2022, itafanya uteuzi wa mwisho. Ikifanya uteuzi wa mwisho itaitisha sasa mkutano mkuu tarehe 29 Januari mwaka 2022 ili wajumbe wafanye Kazi ya kuchagua. Sasa nini kinafanya katika hatua hizi za awali mpaka hapo tarehe 28 hatuna mgombea. Na kwa hiyo watia nia wote kwa mujibu wa kanuni zetu za mwaka 2017 na 18, kanuni ya pili fasili ndogo ya kwanza, zinazuia mtu yoyote kati yao kufanya kampeni kwa sababu hajateuliwa. Kampeni zitafanyika baada ya uteuzi tarehe 28. Kwa hiyo 28 halmashauri kuu ikishafanya uteuzi ndipo tutakuwa na wagombea na hao sasa wataweza kufanya kampeni. Utaratibu wa kampeni ulioandaliwa na kamati ya uchaguzi ni kwamba tarehe 28 baada ya uteuzi umeandaliwa mdahalo wa wazi kwa wale wote ambao watakuwa wameteuliwa na halmashauri kuu kuwa wagombea, wafanye kazi ya kujitangaza, kujinadi, kueleza sera zao, madhumuni yao, kwa nini wagombea na chama kitegemee nini kutoka kwao. Mdahalo wa wazi kabisa, na wataulizwa maswali, watajifafanua, watajieleza. Na kwa mantiki hiyo mchakato utakuwa na wajumbe wa mkutano mkuu tayari kwa wameingia Dar es Salaam, watakuwepo, wataulizwa maswali. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi atakayopewa ataweza kujinadi vizuri. Ili sasa tarehe 29 katika mkutano mkuu ambao unategemea kuitishwa pale Mlimani City, hawa wagombea watakuwa na kazi nyepesi. Maana wameshajieleza, watatoa maelezo yao mafupi. Kazi nyepesi itakuwa ni kuomba kura sasa kwa ujumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Na kwa hiyo mkutano mkuu wa taifa tarehe 29 Januari mwaka 2022 kama nilivyosema pale Mlimani City utafanya kazi ya kupiga kura kuwachagua.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.